Yani kwa mnavyoona mienendo ya hizi nchi zikicheza, nadhani labda nani anaweza akawa bingwa wa michuano hii?
Kwa kutazama performance ya hatua ya makundi, nadhani Ujerumani au Spain mmoja anaweza akawa bingwa, kwa sababu ukijaribu kutazama performance yao, hatujapata magoli mengi, hasa kwa timu ambazo kabla ya michuano zilikuwa zinapewa nafasi kubwa sana, na mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa magoli.
Okay.
Hata ukiwa na uwezo wa kumiliki mpira kwa asilimia 99, lakini kama hautofunga goli bado huwezi kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Okay.
Na ukijaribu kutazama timu ya taifa ya Ujerumani pamoja na timu ya taifa ya Hispania, kwangu mimi ni timu ambazo zimeweza kutoa vitu vyote viwili, kutoa burudani lakini pia kufunga magoli ambayo yamewafanya waweze kushinda michezo yao mingi ya msimu huu. Kama watakuwa na mwendelezo huu kwenye hatua ya mtoano, nataka niamini kwamba bingwa anaweza akawa ama Ujerumani au Hispania kwa kile ambacho nimekiona kwenye hatua ya makundi.
Okay.
Kwangu mimi of course wameshinda, wamefanya nini. Euro sijaona brilliant team. Yani unajua kuna timu inakuwa very brilliant, yeah, talk of the town, performance and everything. Wao of course wametimiza ukubwa wao wa kupata matokeo, lakini kuna timu inakuja, unajua hii timu inapoanza mechi ya kwanza utasema hey, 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 jamani hawa watu wa moto sana, wakubwa wengi mimi wamedisappoint.
Ni tishio.
Na timu iliyonifurahisha kwangu mimi nasema ni Austria, kwa sababu taifa dogo lile Austria kamejibana pale, ndo alizaliwa Hitler, kamejibana kando ya Ujerumani hivi.
Okay.
Na of course Marko Arnautovic kapteni wao, watu wanamjua, ligi kuu England alicheza. Wamepata matokeo, walimbamiza mechi ya mwisho nadhani Netherlands goli 3. Wale of course wanaweza kuwa surprise package kama ambavyo mwaka 2004 Wagiriki walitoa hii michuano huku hakuna mtu aliyewatazamia, lakini hakuna ile wow performance from the team.
Okay. Okay.
Alafu pili hata individually, yani nani ni starman wa hii tournament bado hatujaipata. Lakini kuna wakati Suma kwenye hii michuano wakati mwingine inaanzia sana pale kwenye knockout, sio groups. Sasa kuanzia kesho tunaanza kupata zile knockouts, ile mitoano mechi zinaanza kunoga zaidi.
Okay.
Unajua kwenye mitoano watu wanatetea roho Ya hakuna uzembe.
Yeah.
Knockout mara nyingi ni kama mchezo wa ngumi au tennis, kwamba ukifanya uzembe huko peke yako unatoka, hakuna no way, yaani hakuna msamaha. Lakini kwenye makundi kuna wakati, kuna rafiki yangu mmoja alibeti Ureno, Ureno anamfunga Georgia, kuja kuangalia baadaye dakika za mwisho kabisa akaambia wewe, au Ureno ashapita. Kwa ile determination, sio unaona makundi yanavyokuwa, Akalio Georgia sio mtu wa kumfunga Ureno. Ureno kweli akitaka matokeo yake.
Anaamua.
Sasa hiyo ndo tabia ya makundi. Makundi nayo yana tabia fulani hivi, haupati performance ile hivi kwa sababu hesabu zake wakati mwingine zinakuwa rahisi.
Yeah.
Ila mtoano hakuna hesabu rahisi. Mtoano ni kama ngumi, yani ukizubaa umepigwa, nginja nginja.
Nginja nginja.
Kwa hiyo bado kuna kitu hatujakipata sana kwenye Euro. Kuna hadi watu wanasema AFCON ile Ivory Coast ilikuwa bora kuliko, sijui kwa sababu Stars walikuwepo, kuliko hii Euro.
Ilikuwa the best. Euro.
Lakini of course knockout ndio inaanza. Kwa hiyo kwangu mimi bado sijafurahishwa na timu wala mchezaji mmoja mmoja sana.
Nilitaka kurudi hapo hapo kwa wachezaji, labda katika hatua hii ya makundi mmeona ni mchezaji gani yani amewafurahisha nyie kama wachambuzi na mnamuona?
Kwangu mimi ni Jamali Musiala. Musiala kutoka timu ya taifa ya Ujerumani ni kijana mdogo ambaye amekuwa na impact kubwa. Unajua mchezaji yoyote ambaye anacheza kwenye idara ya ushambuliaji pamoja na mambo mengine, lakini kwenye ukihusika mara nyingi kwenye kufunga au kwenye kusaidia upatikanaji wa nafasi za kufunga, wewe unakuwa ni moja kati ya watu ambao wameisaidia timu kuweza kuitoa hatua moja na kuipeleka hatua nyingine. Sasa ukijaribu kutazama umri wake wa Musiala, performance yake, namna ambavyo anaweza kuivuruga idara ya ulinzi ya timu pinzani, lakini pia amekuwa akifunga mabao akiwa na timu ya taifa ya Ujerumani. Kwangu mimi nadhani so far kwenye group stage ndiye anastahili kuwa mchezaji wangu bora kwenye hatua hii ya makundi. Nimemwona akiwa na kiwango kizuri na hii Ujerumani tunaoizungumzia kuvuka group stage kwa kishindo, of course sio story kubwa kwa Ujerumani. Yaani Mjerumani hawezi kwenda kifua mbele popote kwa sababu tu amevuka group stage, lakini individually Musiala amekuwa na wakati mzuri sana.
Group stage. Legendary.
Mimi ni Marko Arnautovic, huyu nahodha wa Austria ambaye alikuwa anacheza West Ham, sasa hivi yuko Italy.
Okay.
Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wananifurahisha, na unapolibeba taifa dogo huwa napenda zaidi. Mara nyingi sana ni rahisi unapocheza kwenye taifa kubwa unacheza na wastaa wengi wakubwa, lakini ukiwa kwenye taifa dogo alafu wewe ni mkubwa kama vile Lewandowski wa Poland, Samatta hapa tunaye Victor Wanyama Kenya hapo, inabidi uonyeshe kweli.
Yeah.
Na Marko amenifurahisha the way ambavyo anaongoza Austria. Austria is so difficult. Kama wakubwa wakiendelea kuzubaa hivi, Austria anaweza wakajikuta wako mbali. Take my words, Suma. Na kitu kingine cha kuongezea, michuano ina miss Hakimi. Hakimi kwa Zanzibar.
Yes.
Hakimi kwa Zanzibar, michuano ina miss, you know why?
Na hawezi kurejea?
Ina miss kivipi?
Swali lenu ni zuri sana. Hakimi alizaliwa Madrid.
Okay.
Tangu akiwa ana umri wa miaka 17 alikuwa very potential kuchezea timu ya taifa ya Spain.
Spain.
Imagine Oscar hujafika Madrid.
Sijafika Madrid.
Yani jamani mzalendo sana. Wale wenzetu wale walivyo Waarabu wakizaliwa wanakulia kwenye zile tamaduni za nyumbani.
Yaani ukwao.
Sasa imagine jamaa na uwezo wake mkubwa na amezaliwa Madrid akiwa academy ya Madrid tangu under 17 anacheza Morocco up to date. Lakini leo Hakimi angeamua nicheze Spain, angekosa namba kwa Dani Carvajal yule mlinzi wako wa kulia.
Hakimi angeenda mkeka tu.
Na kuna yote ambaye amewa disappoint labda katika hatua hii ya makundi?
Yes, kuna timu ambazo mimi zimeni disappoint.
Mimi ni nyingi kuliko ambazo zimenifurahisha.
Wa kwanza ambaye ameni disappoint ni Mfaransa. Kwa weight ya timu aliyokuwa nayo na namna ambavyo amefuzu kwenda kwenye hatua ya 16 bora, performance yake, aina ya matokeo ya kuungaunga, si Mfaransa ambaye nilimtarajia, na hasa aina ya kikosi alichonacho kwa sasa. Wa pili ni timu ya taifa ya England. Nilidhani England msimu huu wanakuja kama title contender. Yaani ni watu ambao wana potential, yani wakitwaa ubingwa huu wa Euro mimi siwezi kustuka. Lakini kwa kile nilichokiona kwenye michezo yao mitatu ya group stage nimestuka. Yaani nilikuwa na picha kubwa kuliko uwezo ambao nimeuona wa timu ya taifa ya England uwanjani.
Ya England.
Yaani ni kama hakuna coordination. Unaweza ukafikiri ni wachezaji ambao wamekutana kule Ujerumani kwenye Euro. Kiukweli niko very disappointed. Ukimwangalia Saka, kijana wa Edo Kumwembe pale Arsenal, performance yake akiwa kwenye kikosi cha Arsenal kwenye national team this time naona yuko chini zaidi.
Arsenal, yeah.
Jaribu kumtazama Phil Foden, ametoka akiwa moto sana kwenye msimu akiwa na Manchester City na ni hivi karibuni tu, lakini sioni hicho ambacho anakiofa. Jude Bellingham amekuwa kwenye kiwango bora sana akiwa na Real Madrid msimu huu, kashinda almost kila kitu akiwa na timu, performance yake bado iko chini, na wachezaji wengi ambao unaweza ukawataja mpaka ukawamaliza.
Iko chini.
Kwa hiyo England na Ufaransa mimi ni timu ambazo zime ni disappoint big time.
Yani alichoongea Oscar sina cha kuongeza zaidi ya kuongeza timu nyingine, Uholanzi. Yani timu nyingi zile disappoint. Yani alichosema Oscar, hizo timu mbili sina neno la kuongeza, ila naongeza tu timu nyingine kama Wadachi vile vile walitoa Euro 88 mwaka 88.
Du.
Yani hivyo
Alafu kama hiki Edu anachokisema, unajua Uholanzi na Ureno wote wamefungwa mechi za mwisho, lakini ya Ureno unaweza kujustify. Ulikuwa unamsikia Edu anakuambia kwamba Ureno tayari wamesha qualify.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kulikuwa kuna rotation pia, kuna baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza hawakuwa sehemu ya kikosi kilichoanza mchezo wao wa mwisho, lakini Wadachi walikuwa hawana uhakika wa kufuzu.
Yeah, kikosi.
wafuzu
Maana yake kile walichoofa ndicho walichokuwa nacho.
ndicho uwezo wao ulipo.
Du. Tumeshuhudia Oscar pamoja na Edo michuano ya miaka hivi karibuni. Tumeshuhudia World Cup, AFCON na sasa hivi Euro. Yaani wakisema miapange, ipi ilikuwa the best kati ya AFCON au World Cup 2022 na hii mnavyoiona sasa hivi?
Kwangu mimi World Cup is always the best. Na World Cup is the best na hivyo competition. Bado naungana na watu wa mtaani wanaoiweka AFCON juu ya Euro. Isipokuwa ukiuliza hivyo manake kwa performance sisi inawezekana, ila maandalizi na kila kitu.
Yeah.
Kwanza mimi na miss kweli bia. Yaani kama ingekuwa ndio Ujerumani, mtu ukienda Ujerumani
Una misi?
bia. Yaani yaani kwa nje pale Oscar, ile tournament tulikuwa nakwambia Yaani ni tamu balaa kwa maandalizi, kwa kila kitu. Watu wako Frankfurt, wa mechi inachezwa Berlin, mnasafiri na matreni, you have good time. Afrika miundombinu yetu mibovu.
Mibovu.
Tumekwenda kule, tunaenda mji gani wakakosa hoteli wakina Oscar? Mji Ivory Coast, San Pedro, si
Simlienda kule.
No, mimi nilivyokupigia simu, nilivyoona nipiga piga chenga, nikasema sikiliza.
unajua?
Nchi za West Africa ule mkoa, sorry, the capital city, mji mkuu wa kibiashara, nenda kakae hapo.
Mji mkuu.
Nilikuwa sijawahi kwenda Ivory Coast. Edo nilivyomuona tu yuko San Pedro, anaanza kunifanya na nitafutia chumba, nikamwambia sikiliza, mimi nitakaa Abidjan. Lakini back to this. Mimi nadhani tunaikosea heshima sana michuano ya Euro. Unajua ukianza kuilinganisha Euro na AFCON, Euro na World Cup, tumetazama World Cup ikaisha.
Yeah.
Tumetazama Euro ikaisha. Bado finali za Euro hazijatupa real test.
Okay.
Tuende kwenye 16 bora. Sisi tumemaliza tu group
Yeah, exactly.
Yeah,
stage.
Hapo uko sawa.
tumemaliza group stage. Yeah.
Kwa mfano kwenye AFCON tulikuwa na mwenyeji, Edo anajua. Tulikuwa na mwenyeji mtaani kwao Ivory Coast, Abidjan.
Yeah.
Wakati timu inasuasua, si unajua imeingia kwenye mlango wa nyuma.
Kabisa, yeah.
Ilikuwa inang'oka. Kwa hiyo ukifanya tafsiri ya group stage, watu walikuwa wanalia mtaani ya namna ambavyo timu ina perform, lakini ndio bingwa wa
Wanapoteza picha, walikuwa wanalia.
Kabisa.
Baadaye akaenda kwa bingwa.
Afrika. Kwa hiyo kuna uwezekano hata hawa Wafaransa ambao nimesema wamedisappoint kwenye group stage, England wamedisappoint kwenye group stage, wakabadilika.
Wakabadilika.
Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tuiache michuano ya Euro iende mpaka mwisho. Baada ya hapo itakuwa rahisi kupima performance. Huku ukipima mpaka finali na huku unapima kwenye group stage tu, hatupati mzani
Na kisha
Ladha.
ulio balance.
na kupata mzani Suma, you need to order a beer and it's Friday.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.